Habari, naitwa Margaret Some kutoka ABC Attorneys na ABC Initiatives. Tumeandaa kongamano letu kubwa leo hapa JNICC na mada zetu ambazo ni technology, trade na law. Tuna makampuni mengine ambayo tumeweza kushirikiana nao kama COSOTA, I mean Little Ride, Smart Africa Group na wengineo. Tumekuwa ni partners wetu hapa kama mnavyoona. Tunafurahi sana kuwa na hili kongamano kwa sababu tumepata ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri, na tunapenda sana kuwakaribisha na kwenda kusikiliza vitu ambavyo tunaenda kuvi portray kwa society nzima. Tunashukuru sana, karibuni sana na asante sana Clouds kwa kuwa nyie pia ni media partners wetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi nzuri na asanteni sana, karibuni.
Habari ya leo?
Nzuri, karibu sana.
Mambo mzima kabisa.
Salama kabisa.
What do we have here today?
This is COSOTA, ni ofisi ya haki miliki Tanzania.
Sawa.
Kwa sisi tunahusika zaidi kwenye masuala ya ulinzi wa ubunifu, kwenye masuala ya haki miliki, hasa wale waandishi wa vitabu, wanamuziki, watu wa filamu, wachapishaji na wengine kama hao. Kwa hiyo leo sisi tutakuwa na session pembeni ambayo tutatoa elimu zaidi kwa wadau wetu, hasa wanamuziki na wengineo, ili kuonyesha
Nimekaa kwenye baa yangu kule Masaki, alafu wimbo wa Diamond unapigwa. Diamond anapataje hapo?
sisi tunachokifanya tunawapatia leseni. Nafikiri kuna hiki kinaelezea zaidi, lakini tunawapatia leseni kwa sababu kuna taarifa ambazo zipo kisheria kwamba kila eneo linalotumia mziki lina taarifa ambazo zinatakiwa kulipia. Kwa hiyo wakilipa, sisi tunazikusanya zote, alafu mwisho tunakuja kufanya mgao. Lakini mgao tunaofanya tunatumia mfumo wa serikali wa malipo wa GPG.
Mnazikusanya kwa mfumo gani?
Kwa hiyo tunawapatia control numbers and then wao wanalipa.
GPG.
Kwa
Wasanii wanajuaje kwamba hayo malipo yameingia kwa ajili yenu, kwa ajili yao?
sasa mwisho tunatangaza, huwa tunatoa mgao. Mgao mara nyingi tunafanya mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tukitoa tangazo, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mifumo bado haijakaa vizuri kwenye kudetect, kwa hiyo tunatumia data za TV na radio stations, tukiassume kwamba nyimbo zinazochezwa zaidi kwenye redio ndio hizo.
Mimi kitu ambacho nataka kujielekeza nacho, unajua tunapoongelea COSOTA, it's corporate, si ndio? Ya wasanii, si ndio? Tunawalinda vipi kuanzia kwenye transparency ya makusanyo yale? Kutangaza kwamba kuna mgao, eh? It's not an issue. The transparency katika mkusanyo wa mapato yenyewe. Je, kuna system, kuna mtaalamu hapa wa system na nini kwenye ICT. Tuna system ambayo inaonyesha kwamba wakati mnakusanya, mwanamuziki yoyote sehemu yoyote ile anaweza akawa naona kitu kinachokuwa kinaingia muda wote.
Kwa sasa sio real time, lakini tunatumia data za TV na radio stations ambazo zinapatikana kwenye system. Kwa hizo hizo ndo tunazozitumia kwenye distribution. Kwa bado tuna changamoto actually na wenzetu wa TCRA kuwa na mfumo wa serikali. Mifumo iko midogo midogo, lakini tunahitaji mmoja kwa ajili ya serikali ili kuweza kudetect na kuweza kujua matumizi yote ya maeneo yote.
Nina mawazo tofauti. Mawazo yangu sio lazima uyachukue. Ninavyoelewa ni kwamba kuna kudetect is one thing, si ndio? Ambayo kidetect inatoa taarifa kwenu ambayo inakupeleka wewe kwenda kuissue nini control number ili afanyeje, alipe. Sasa ninachotaka mimi au ninachotaka kusema ni kwamba kwa sababu ni makusanyo yanahusiana yana stakeholder wengi. Stakeholder pale ni mwanamuziki, lakini pia TCRA, lakini pia na serikali yenyewe, si ndio? Nataka kuona kwamba je, is there a platform ambapo hata kama sio real time, si ndio? Nikiingia mle ndani najua kabisa kwamba tayari mapato yanasomeka kiasi fulani ambayo yanatokana na wanamuziki. And then unapokuja kutangaza kwamba kuna mgao, tayari yeye anajua kwamba hapa tayari wamefunga hesabu ikiwa imeshasomeka kiasi fulani. Akienda kule anajua kabisa kwamba cha kwake kinajulikana na cha serikali kinajulikana. That is the transparency. Kwa sababu tunapoamua kuwasaidia versus wananchi au versus wafanyabiashara, pia sisi serikali we have to set an example kwamba we are really determined to help these people, si ndio? Yeah, kwa mimi nafikiri kwamba COSOTA you can work with the ICTC, kuboresha maeneo fulani ambayo mnaweza mkagain trust kubwa sana kutoka kwa wasanii. And then unaweza ukashangaa mwisho wa siku mapato kwanza ile industry ina stabilize na vile vile inakuwa na value, At the end mapato makubwa ya nanili ya wanamuziki yanaenda kuinfluence mapato ya nchi kupitia kodi, kwa sababu itabidi sasa waanze kufanyaje? Yes. So that is exactly ambacho mimi nakiona, kwa sababu dunia ya sasa inavyoenda inaenda kwa kasi sana, na kama inaenda kwa kasi sana, faida ya ICT ni kuleta transparency katika utendaji wa mambo mengi na mengi, si ndio? And I know kwamba mlikuwa na waziri wa nchi ofisi ya rais kutoka Uganda, alikuwa amekuja COSOTA. Was it yesterday?
I think his was yesterday.
Nafikiri alikuwepo, kwamba nimempeleka airport muda si mrefu. Pia alikuwa anajaribu kuongelea hivi vitu. Yeah, kwa hiyo nafikiri kitu ambacho sitaki nikione kinatokea, wamekuja kufanya benchmarking, kujifunza kitu, alafu waje watoke na kitu kizuri zaidi kuliko cha kwetu. I don't want to see that. Kwa hiyo na sisi tujipange kuhakikisha kwamba tuna
Mheshimiwa, hilo nimelichukua.
yani hiyo, kwa sababu tunatakiwa kufanya kazi kwa ushirikiano kama serikali, hatutakiwa kufanya kazi kama isolated entities. Kwa hiyo lazima pale ambapo you can offer some advice and so forth, you can do that.
Sawa, tunashukuru.
Wanasheria, mnahusika nao vipi?
Wanasheria, labda kwa sababu Sunday yuko karibu, nataka kumtolea mfano wao kama ABC Attorneys, kwanza tumefanya nao kazi, tunakuwa mara nyingi na migogoro ya wasanii na makampuni tofauti tofauti.
Wewe mwenyewe.
Kwa hiyo mara nyingi wanasimama kwenye upande mmoja wapo, lakini kuna kesi ambayo aliwahi kuisimamia ambayo iko very interesting. Kulikuwa na nyimbo ambayo ilitumika kwenye filamu Marekani bila ridhaa ya Mtanzania. Kwa hiyo mwisho alikuja ku process na wakaweza kumlipa Mtanzania. Kwa hiyo ni mfano mmoja wapo.
Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Tumemaliza. Nawashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa.
Sainia kitabu cha wageni.